Amenioa, shauri yake atajua. Kazi yangu mimi ni kusema gesi imeisha. Nimeona friji na nguruma sana, kufungua nikakuta kuna nyanya moja. Ukija uje na mche sabuni, ukija uje na hivi, ukija uje na hivi. Ngoja niwape siri kwa saikolojia ya dunia. Mwanaume mwenye akili timamu duniani hapendi na hapendi kabisa kuombwa hela. Sasa maisha ya kukaa pale nyumbani hivi na kusema saluni, weaving, anasema weaving ama weaving, anakwambia ataweka walinzi, yeye anafikiri unasema waizi. Unamwambia hichi, anasema maana nini ishakuwa ngumu. Anakwambia sio unyoe manywele, fanya hivi, nguo hizi wewe unataka ubadilishe. Na mwanamke ni urembo, upo hapa. Mwanamke ni mtu wa urembo, mwanamke lazima apendeze, ama si kweli? Mwanamke sio mtu wa kuvaa madunganya kila siku tu hivi unaenda, lazima upendeze kila mahali. Sasa pale ambapo unatokeza kupendeza, hapo ndo mahali unamchosha. Naomba nikashonee wivi, naomba nikafanya hivi. Anakwambia kule kwenye dampu nimeona manywele mengi, si uokote uyanyooshe nyooshe ushonee. Na ndio maana tunakuwa na rasta nje ya kiwango, tunakuwa na hichi nje ya kiwango, kila kitu tunafanya. Kwa sababu gani? Umekuwa burden kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Uko pale pale umekazwa sana kila siku, kama kila siku asubuhi lazima nipeane hela. Lakini wale ambao pia wanaendaka kule kwa krokoni wanalala kwa mtaa, pia wao wakishamaliza kulala wanapeana hela. Sasa kwa nini nifanye vile vile? Lazima kuwe na movement hapa. Baba mwenye akili timamu nasemea. Sijasema na wengine ni wajinga, nimesema timamu tu. Wale ambao wana akili timamu wanataka kuona progress, wanataka kuona uhai. Lakini uhai utaupatia wapi wakati wewe umekazwa sana? Biblia inasema katika siku hiyo ambayo ni leo, atavunja ile nira kwenye mikono yako isiwepo tena. Kwa lazima unapoingia kwenye prayer, labda usiku wa Friday mkesha, labda wa Jumapili mkesha, ama maombi yoyote, unasema tunaidedicate kwamba siku ya leo Mungu umesema uta